Lakini pia nikaeleza namna gani siasa inaweza ikaathiri chanya au hasi mustakabali wetu wa kiuchumi na kijamii kama taifa. Lakini pia nikaeleza mapungufu na vikwazo vya kisiasa ambavyo huwa vinasababishwa na mgongano wa kimaslahi. Na kwenye mgongano wa kimaslahi nikaeleza maslahi huwa ya makundi matatu: maslahi ya taifa, maslahi ya taifa, maslahi ya makundi, maslahi ya mtu mmoja mmoja. Mara nyingi maslahi ya mtu mmoja yanakuja kwanza, maslahi ya makundi yanafuata, maslahi ya taifa yanawekwa mwisho kando. Na wanaopanga mnyororo wa hivi wahuni. Ndio maana baadaye nikahangaika sana neno wahuni, sijaanza kuliongea leo. Wahuni watapenda maslahi binafsi kwanza. Wapo. Hata mtu ananiuliza, wewe wataje wahuni? Nishakwambia wahuni wanakwepa kodi. Tafuta utawapata tu. Ukienda TRA kule watakueleza kati ya 2014 mpaka leo nani kakwepa kodi. Wabadhirifu wa mali ya umma, nenda TAKUKURU pale watakueleza, wapo na hawajaisha, wengine wanaendelea na uchunguzi sasa hivi. Kazi yetu kama taifa ni kuwadhibiti hawa watu bila huruma, bila kucheka nao. Sasa mimi nakwambia wahuni wanaibuka watu hivi. Oh, tuambie bwana. Wengine wanasema na sisi ni wahuni, na watazama hivi. Yaani na watazama alafu anasema hivi mimi niite wahuni na nikawatafsiri, alafu mtu na akili timamu unaibuka unasema na mimi nimepenya katika wahuni. Ndio ujue kiwango cha watu ambao wako serious kwenye maisha, serious kabisa ya nchi yetu. Na majitu mengine viongozi, majitu. Naita majitu kwa sababu huwezi kuwa kiongozi unachekelea kwa muhuni. I'm very sorry to say that. Wengine wapo tu. Una mimi ni muhuni. Ha. Nikasema ipo kazi. Na mimi leo nazungumza hivi hatua ya mwanzo. Nitakuwa nafanya hivi sasa moja kwa moja. Watu wakizingua pahala natoka tena. Nasema sikiliza sasa nitakuwa nakwenda hapo wamezingua hapo. Kwa sababu nimeshagundua, unajua hata kule bungeni hatukai miaka siku 365, tunakaa Februari, March, tunakaa mwezi wa 3 mpaka wa 6, na mjadala unafahamika tu kwa watu kama 400 hivi, alafu tunakaa mwezi wa 10 hapo imeisha. Una maana mimi nitazungumza mara 4 tu kuhusu wahuni, itatosha? Haitoshi. Kwa nitatumia kila fursa nimeipata kuhakikisha na mimi natumia nafasi yangu kushughulika na wahuni. Tena kwa utaratibu tu, Mungu ametupatia uwezo, tunaweza tunasoma mataarifa, maripoti. Na sasa hivi nimeweka utaratibu mahususi. Not this. Nafuatilia mambo kadhaa. Unajua tumesoma sisi wengine wa Tanzania hawa wametusaidia pesa zao. Kwa hiyo nafuatilia mambo kadhaa sasa hivi seriously kabisa kama mwakilishi wa wananchi. Na baadhi ya watu nimewaambia fanya mchezo hapa, hii ngoma nafuatilia hii. Zingua, nitaruka na wewe. Si wanachelewa kuchukua hatua. Sasa unajua kila nilipokuwa nikieleza kuna jambo nilikuwa pale naelezea mfano. Kwenye hii episodi ya 9 kwa mfano nitakueleza hapa nilizungumza kuhusu, ngoja nikumbuke hapa. Kwa mfano kwenye ile looting machine hii nilipokuwa nachambua looting machine rudi pale mwanzoni nikaeleza kuhusu magonjwa. Umenielewa? Bora iko Kongo hapa lakini imewahi case moja tu. Moja tu imewahi kupenya hapa. Na nyinyi mnakumbuka mwaka jana, na ikafuatiliwa na sisi tuko salama. Yamekuja haya mengine haya siku hizi haya maarufu maarufu but sio kitu yako nayo hapa, si ndio? Nikasema muwe makini, hawa wajomba ni wajanja hawa wahuni wa kimataifa. Nilipokuwa nazungumza episode ile ya 9 nikazungumza kuhusu ile songo mbingo ya wamachinga nafikiri kote nchini. Kwanza nimpongeze Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu alieleza, alitoa utaratibu. Alipotoa utaratibu viongozi wenzetu wakaenda kufanya, wengine wakafanya vizuri, wengine wakafanya vibaya mno, wakaboronga. Sasa sikiza nikisema hivi, kuna sema ya uko pole pole, unakosea, unakosea. Usiseme hivyo. Ukimkosoa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, umemkosoa rais. Alikwambia nani? Maelekezo ya rais, nyinyi ni wanahabari, mlikuwepo. Alikuwa fadhali sana kwenye chama chetu. Ahadi ya 8 nasema nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Ukiharibu na kuambia. Ukiharibu na kuambia wazi wazi, hapa mjomba umeharibu hapa, rekebisha. Na kwenye chama chetu kwenye mwongozo wa mwaka 81 unazungumza kuhusu kujikosoa na kukosoana, na Mwalimu Nyerere ameandika kitabu Tujisahihishe. Mtu anajisahihishaje kama hajasahihishwa?
Nikasema mlivyotenda kwa wamachinga baadhi yenu mmekosea, na nikafafanua kwa mfano. Ukiona tunafanya maamuzi ambayo hayajajengwa katika maarifa ya namna ya kuondokana na tatizo, then that is a problem. And I am not saying serikali yetu haifanyi kazi, inafanya kazi nzuri sana, but sisi wote tuna jukumu la kukumbushana. Kwa nikafundisha kuhusu uchambuzi na utatuzi wa changamoto. Nikasema kwa nini uchambuzi wa matatizo ni muhimu katika miradi ya kimaendeleo. Nimetoa mfano malaria. Kwa nini malaria iko mpaka leo? Kwa nini? Wakati tumesoma watu chuo mpaka kila pahala elimu zimefika mwisho, madarasa yamekwisha, but malaria ipo. Alafu hapo Kibaha kuna kiwanda fulani hivi maarufu sana Afrika, nafikiri kiko kimoja tu, kinatengeneza viuatilifu salama kwa ajili ya kutengeneza hizo viuatilifu vya kunyunyiza kila pahala, mbu waondoke hawa na mazalia ya mbu ya kwisha kabisa. Lakini wanahabari mtusaidie, kile kiwanda wanachukua dawa pale, wanachukua walifanya mara moja au mara mbili. Halafu sisi tumekaa tu hapo, mke anasema lete net inaweza hizo viwandarua wanatengeneza wapi? Ah, vya msaada. Oh, okay. Inatosha? Haitoshi. Kwanza watu wenyewe, mtu mwingine analala kwenye neti, mguu amepeleka mpaka kwenye chandarua, mbu anakuja wanamuuma, anapata malaria na chandarua anacho. Nauliza, sisi tumekwenda shuleni, hii ndio suluhisho? Hapana. Kwa nikasema problem analysis, na nikasema problem analysis tangu Mwalimu Nyerere alitumia kipindi hicho anaita Participatory Rural Appraisal, PRA, mchakato shirikishi wa kuondoa matatizo vijijini. Miradi mingi ya zamani ilijengwa katika kuzingatia ule wanasema mbinu hii ya utafiti ya PRA. Kwa nikasema hili jambo linaeleza chanzo na matokeo ya tatizo na athari zake. Episodi ya 5 nikazungumza vitu ambavyo tukifanya Waafrika tutajikomboa kiuchumi. Hapa kuna dhambi, hakuna dhambi. Jamani nikasema hivi, naangalia wanasema nadharia mbili, theories mbili. Theory ya kwanza ya maendeleo inaitwa modernization theory. Inaeleza namna ambavyo nchi zinakuwa. Inasema nchi inaanza hapa primitive level, ngazi ya chini kabisa, halafu inapiga hatua, inapiga hatua, inapiga hatua mpaka ngazi ya a degree of mass consumption, kwamba taifa watu wake wana pesa, wanaweza kununua. Ni hatua inaitwa modernization theory. Kukua huko wanasema modernity. Nikaeleza hiyo, nikaeleza uzuri wake, ubaya wake, lakini pia nikaeleza dependency theory. Ni mojawapo ya development theories. Dependency theory inaeleza sisi tunategemea wengine, sisi wenyewe hatujitegemei, ndio imeshakuwa totolo, tuko mpeche mpeche, yani sisi tukuenda kwetu mbele ni msaada tu na maombi na kupeleka bakuli. Nikazieleza hizo mbili na nikasema vitu gani tufanye au tusifanye, vitu ambavyo Waafrika tukifanya tutajikomboa kiuchumi. Nikafafanua, na haya mambo yanafundishwa chuo kikuu. Nilichofanya mimi nimeyaleta kwa wananchi wanaonifuatilia kwa Kiswahili. Episode ya 6 nikazungumza kuhusu ujamaa na kujitegemea. Ujamaa na kujitegemea. Maana ya ujamaa. Maana nimeanza kusikia sikia watu wanapotosha kuhusu ujamaa, oh sisi ni wapepali, oh wanachanganya kati ya itikadi na mfumo wa kiuchumi. Nikasema hebu na mimi nitumie maarifa haya, ahadi ya mwana CCM namba 6, nichangie kwenye mjadala wa ujamaa. Nikasema, nikaeleza ujamaa maana yake nini, nikafafanua vizuri kweli misingi ya ujamaa na itikadi yake, mfumo wa kiuchumi, mambo ya kuelimishana. Episodi ya 7 nikazungumza kwa nini ni muhimu kwa viongozi kumtegemea Mungu. Jamani, viongozi kumtegemea Mungu. Viongozi wasiposali na wasipokuwa na hofu ya Mungu, nchi yetu haitabarikiwa. Sasa wewe njoo unibishie hapa kuhusu mambo hayo, alafu ndio utanielewa vizuri kwa nini nakwambia hivi. Kama viongozi hawamtegemei Mungu, nchi yetu haitabarikiwa. Kwa sababu viongozi wetu ni malango ya kupitisha baraka kutoka kwa Mungu. Kwa mimi nikaja nikawaambia, hebu sali, nikaeleza kusudi la Mungu, nikatoa na mistari ya Qur'an na Biblia, asili ya uongozi, aina ya uongozi na uhusiano wa kudumu kati ya Mungu na viongozi wetu wa kibinadamu. Nikatoa mfano ipo imeandikwa kwenye mistari kwenye Qur'an, lakini pia kwenye Biblia. Ile moja inasema Yeremia 33 mstari wa 3.
Anakwambia atakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Kama kiongozi kubwa, tumtangulize Mungu mbele.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.